Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha kuulizana maswali na majibu kutoka katika yanayohusu hasa katika dini yetu ya Kiislamu. Nipo na wanafunzi wawili kutoka katika matawi ya hapa mkoani Simiyu, watajitambulisha. Karibuni.
Kwa majina naitwa Elias Malala, natokea tawi la Ntobo.
Kwa majina naitwa Musa Nteba, natokea Thailand.
Jehanam ni nini?
Ni sehemu ambapo watu waliopitiliza katika madhambi katika dunia hii na kuchafuliwa roho zao watatibiwa kwa adhabu ili roho zao ziweze kupata ladha ya pepo, kwa sababu mwishoni watatolewa na kupelekwa peponi.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Nani aliyekupa jina hili la Muislamu?
Mwenyezi Mungu ndiye aliyenipa jina hili.
Maana ya Islamu ni nini?
Ni utii na unyenyekevu na kujitupa kwa Mungu na kuingia katika amani.
Mradi wako ni nini kuwa dini yako inafundisha amani na kujitupa kwa Mungu?
Nami dini yangu inawafundisha wafuasi wake wasimamishe amani katika dunia na kujitupa kwa Mwenyezi Mungu.
Nguzo za dini tukufu ya Kiislamu ni ngapi?
Tano.
Taja nguzo za dini ya Kiislamu.
Shuhudia kalima taiba, kusali sala tano kila siku, funga saumu ya Ramadhani, toa zaka, kuhiji Kaabatullahi.
Nguzo za imani ni ngapi?
Sita.
Taja nguzo za imani.
Kumwamini Allah, kuamini malaika wake, kuviamini vitabu vyake, kuamini mitume yake, kuamini siku ya Kiyama, kuamini kudura ya Allah.
Nini maana ya kuamini kudra ya Allah?
Kuamini Allah anao uwezo juu ya kila kitu ya kheri na matokeo ya shari vinatokana kwa Allah.
Kwa njia gani tunaweza kupata uchamungu?
Tukidumu sana katika maombi na sala zetu.
Ewe mwema Rahamani, mwingi mno wa hisani, ikuze yangu imani, isipate maanguko, uniruzuku yakini, isafishe zangu mboni, nitoke humu kizani, nione nuru yako. Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko. Mola nipandishe ngazi za takuwa na ujuzi, na fani za maongezi, nitangaze jina lako.